Mtangazaji Aaliyah ambaye inasemekana ndiye mke wa pili wa Diamond Platnumz ambaye recently ametoka kufunga ndoa ya sirisiri kama vile ambavyo Diamond aliweza kufanya na Zuchu, AMKEJELI mke mwenzake Zuchu kwa maneno ambayo ameweza kuyasema, ambapo kwa namna moja ama namna nyingine alikuwa anaonyesha ni jinsi gani anamkomoa Zuchu na kumfanya aweze kuumia zaidi baada ya kile ambacho kimeweza kufanyika kati yake Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Hayo yote yanakuja baada ya muda mfupi tu tetesi za kwamba Aaliyah ameweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz kusambaa sana na wengi wao watu wa karibu kuconfirm kwamba hiki kitu ni cha kweli kabisa. Sasa nitakwambia hapa yale ambayo ameweza kuyazungumza Aaliyah, ikiwa kwa namna fulani ama ni vijembe of course tunaweza kusema hivyo, na kejeli ambazo alikuwa anazipeleka kwa Zuchu ni baada ya yeye kuweza kufanikisha swala la kuweza kuolewa na Diamond Platnumz kama mke wa pili, ingawaje yeye hajali kabisa kwamba ni mke wa pili, anaamini yeye ni kama vile mke wa Diamond Platnumz ambaye wa kwanza kabisa. Sasa kwa nini nasema wa kwanza? Yote tutaweza kuyafahamu hapa hapa kwa sababu kuna sababu zake ambazo zimepelekea mimi kukwambia haya kuhusiana na Aaliyah na kusema kwamba kwa nini yeye anachukulia kama ni mke wa kwanza kabisa kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kabla sijakwambia hayo yote, mimi nachokuomba ni wakati wako sasa hivi, wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia ndani ya channel yetu au pengine umewahi kuja hapa lakini haujawahi kusubscribe. Kuna vitu vingi sana ambavyo pengine wewe utatamani kuvifahamu kuhusiana na master wako lakini hujaviona pengine vikasemwa popote pale. Tunafuatilia kiundani zaidi kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zile ambazo zimeweza kujificha zaidi ambazo hujaweza kuzipata mahali popote. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja tu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, alafu itatokea machaguo matatu, wote chagua chaguo la kwanza kabisa pale, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo hujaweza kuzipata mahali popote kuhusiana na master wako unakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Tunafahamu kila ambacho kinaendelea sasa hivi, Zuchu sakata lake pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Aaliyah mtangazaji ambaye tunafahamu story yake ambayo ina trend sasa hivi ya kuweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Mengi yamekuwa akisemwa, kila mmoja amekuwa akijaribu kutia comment yake kutokana na kile ambacho kinaendelea, ingawaje tangu Aaliyah ameweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz ni kama kwa namna fulani hivi kuna vijimaneno vimeanza kuzuka, lakini yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wameamua kuja kufunguka na kumkejeli Zuchu hadharani kabisa, ikiwa ni namna ya kumkomesha. Kabla sijakwambia kile ambacho ameweza kukisema Aaliyah, nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba haya yote yanayotokea yana sababu yake kubwa tu. Mara zote kwenye video nyingi sana huko nyuma nimekuwa nikiongea kuhusiana na hili swala, lakini pengine unaweza ukawa ulikosa video zilizopita na ndio mara yako ya kwanza kuiona video hii hapa hivi. Nikupe tu story ya kwamba Aaliyah anajichukulia kama mke wa kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz. Yaani namaanisha hapo ukimweka na Zuchu, yeye anajichukulia kama ndiye mke wa kwanza kwa Diamond Platnumz kabla ya Zuchu, kwa maana ya kila ambacho Zuchu aliweza kumfanyia Aaliyah ndio kinachomfanya yeye ajione kwamba ni mke wa kwanza. Sema tu kwa nini inaonekana kama ni mke wa pili ni kwa sababu Zuchu mwenyewe ndio ambaye alihusika katika kumharibia mahusiano yake Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Hii sio maneno yangu bali ni nukuu ya kile ambacho tunakifahamu na historia fupi ya mahusiano ya Diamond pamoja na Aaliyah. In case ulikuwa hujui zaidi kuhusiana na mahusiano ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz na ukahisi labda pengine ndo ameanza mwaka huu au mwaka jana, basi mimi nikusihi tu pitia video zetu zilizopo hapa kwenye channel yetu kuhusiana na Diamond Platnumz au pengine Aaliyah au Zuchu. Humo ndani utakuta kuna vitu nimeelezea na nikaelezea kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho kipo ama kilikuwepo kati ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia nikakuelezea kwamba haya mahusiano yalianza lini kati ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Sasa story kwa hivi kwamba baada ya yale yote kuweza kutokea, kwanza mmoja watu ambao wameonekana kuumia sana na kuonekana kwamba anajuta sana kwa hiki ambacho kinaendelea ni msanii Zuchu. Of course Zuchu inafika wakati mpaka unamuonea huruma kwamba kwa nini anapitia haya yote, lakini pengine inaweza kuwa ni sababu ya yeye kuweza kung'ang'ania mahusiano ndio ambayo imepelekea haya yote kwa yanatokea, kwa sababu pengine kama angeshakuwa ame move on mapema yasingetokea haya yote. Sasa baada ya kuona kwamba ameonekana kuwa king'ang'anizi sana na haonyeshi dalili za kwamba pengine inaweza kaja kutokea akafanya yale ambayo waliweza kuyafanya wenzake kama kina Wema Sepetu, kama kina Zari, kama Hamisa Mobetto, kama Tanasha Donna, basi Namna hii imeonekana kuwaumiza wengine na pengine kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa na moyo wa kipekee kiasi kwamba hataki kabisa kuona kwamba ndoa inakufa kizembe kizembe. Sasa baada ya hayo yote, baada ya Aaliyah pia kufunga ndoa ya sirisiri na Diamond Platnumz, yaliyoibuka mapya ni kama haya hapa kutoka kwa Aaliyah. Aaliyah amedai kwamba Zuchu akae kwa kutulia. Kwanza kabisa akubali tu kwamba yeye ni mke wa pili. Na hii ni kutokana na kwamba Aaliyah amekisema hiki kwamba Zuchu akubali kuwa mke wa pili kwa sababu yeye ndio ilitakiwa awe mke wa kwanza wa Diamond Platnumz kabla ya Zuchu kuja. Alikuwa ana date na Diamond Platnumz, lakini ujio wa Zuchu pale WCB ndio ukamfanya Aaliyah akawa amekosa nafasi kwa Zuchu. Lakini kingine akasema kwamba Diamond ni mtoto wa Kiislamu, sasa kwa nini aweze kubaki na mwanamke mmoja kama hapati kile ambacho anakitaka kutoka kwa huyo mwanamke? Ni maneno ya Aaliyah. Lakini pia Aaliyah akaendelea kusema kwamba mwanaume anahitaji vitu kadhaa kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo asipovipata kwa huyo mwanamke lazima atatafuta namna ili aweze kuvipata huko nje. Lakini cha kushangaza zaidi ama moja ya kitu ambacho kimewashtusha watu wengi zaidi ni baada ya Aaliyah kusema kwamba yeye alishakuwa mke wa Diamond, yeye alishakuwa mke wa Diamond Platnumz tayari. Kwa hiyo ni kama vile Diamond sio mara yake ya kwanza kufanya kile ambacho ameweza kukifanya, bali ameamua kurudi kwa mke mkubwa ili aweze kupata yale mapenzi ya dhati ambayo alikuwa amehamisi kwa muda mrefu kutokana na kukosa kile ambacho alikuwa anaamini angeweza kukipata kwa mke mdogo ambaye ni Zuchu. Sasa imagine maneno kama hayo hapo hivi moja kwa moja yanaonekana kuwa ni kijembe kuelekea kwa Zuchu, lakini pia kejeli za Aaliyah kuonyesha kwamba Zuchu hamridhishi Diamond Platnumz, Zuchu hampi Diamond Platnumz kile kitu ambacho ana deserve kukipata, lakini pia Zuchu ni mwanamke fulani hivi ambaye haelewi ni nini ambacho mwanaume ana deserve kukipata. Kwa hiyo kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kurudi kwa Aaliyah ni vile tu kwa ajili ya kwamba amemisi yale mapenzi ya dhati ambayo alikuwa anayapata kwa Aaliyah. Mambo ni mengi zaidi, kila mmoja anasema kitu tofauti tofauti, lakini wengi wanadai kwamba Aaliyah ameongea fakti kwenye hiki ambacho ameweza kukizungumza, kwa sababu kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa drama nyingi sana katika hiki kipindi ambacho amekuwa akidate na Zuchu, lakini pia kwa nini Zuchu ameonekana kung'ang'ania sana Diamond Platnumz, ingawaje tunafahamu matukio mengi sana Zuchu amekuwa akipigwa matukio ya hadharani na kuna mengine ambayo yamekuwa hayaonekani. Kila mmoja amekuwa akisema la kwake. Lakini nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea na hatujui mwisho wake utakuwa ni upi? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video kwamba una maoni gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz, Aaliyah pamoja na Zuchu. Lakini kabla hauja comment, mimi nachokuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utatiririka hapo. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.